Sasa hivi tuna kelele nyingi ambazo labda tunaweza tukazipiga kulingana na kitu ambacho kipo, au inabidi tu relax.
Ni wewe tu
Mimi au sisi wote?
ukitaka.
Ha. Sawa bana, shughuli ambayo ipo kwa sasa, kwanza ningetamani tuizungumzie kwa machache ni kuhusiana na pikipiki. Sasa hivi wasanii wanaonekana kumiliki mapikipiki sana, ukizingatia pia mume wako ndio hivyo ameleta ya kwake. Kipi ambacho labda tunaweza tukawa tunakizungumzia hususan kwa upande labda wa mafanikio yake binafsi?
Hapo kwa mafanikio ni mambo yetu binafsi sasa. Sio mambo ya kuongelea kila mtu ajue siri ya mafanikio yetu.
Aha.
Kila hatua namshukuru Mungu kwetu.
Aha. Kuna namna yote labda unaweza ukazungumzia pikipiki yenyewe kama inaweza ikawa ni aina gani hivi mfano?
Mimi sijui. Niliwahi kuona kwenye nani, aliwahi kuonyesha kwenye simu, lakini sijawahi kuiona mpaka mpini.
Aha. Kwa hiyo itakuwa ni ya kitofauti, itakuwa ni ya kitofauti labda kwa wasanii au ni ya kitofauti labda kwa watu wote?
Sio ya kitofauti kwa watu wote, ila ni ya kitofauti kwa wasanii.
Kwa wasanii. Ina maana wasanii wana aina za pikipiki zao ambazo labda ni tofauti na hii ambayo amekwenda kuileta Nyago.
Ndio.
Inachukua kama kiasi gani cha pesa mfano?
Sijui.
Haujui.
Ndio.
Lakini nimeona ameandika kama milioni 2 sijui point 8 hivi.
Mimi siwezi nikajua, maana anapambana mwenyewe kwenye mambo yake. Ananishirikisha tu, lakini mimi sijui kiasi alokitoa kwenye kupata hiyo pikipiki.
Idea ya kuleta pikipiki ukiwa kama mke unaweza ukawa umeshirikishwa au ndo umeonyeshwa tu picha kama surprise?
Mimi sijaoneshwa, alinishirikishaga. Na akaniuliza kweli ili swala la mimi kununua pikipiki kwako likoje?
Mkaona?
Mimi sina kipingamizi kwake, kwa ni kitu ambacho anakipenda na siwezi nikamzuia kwenye mambo yake.
Aha. Aha.
Nilipenda ndio maana.
Najua wanawake kuna vitu ambavyo labda uwaga wanavipenda tofauti na vya wanaume. Ukizingatia pia kuna namna ambavyo labda mnatumiaga maswala yenu kwenye kutaka labda vitu vya samani sana. Hujawahi kutamani labda kumiliki gari mfano tofauti na pikipiki?
Hapana, sijawahi kufikiria hivyo. Alafu mimi naridhika na kila nilichokuwa nacho kufuatana na mazingira yangu.
Lakini
Kwa mimi siwezi nikahitaji niwe mtu wa juu na mimi hali yangu inanistahili mimi ni mtu wa chini.
Aha.
Kwa hiyo mimi naridhika na kidogo changu.
Sawa, kawaida labda pikipiki yetu tunaitumia kivipi? Labda inakwenda kuingia barabarani au labda inatumika kama pikipiki ya msanii kisanii zaidi kwenda location studio?
Yaani ni pikipiki yake binafsi, sio ya msanii wake yoyote, eti kwamba eti amenunua pikipiki eti ndio iwe ya Kirui nzima. Hapana, ni yake tu.
Au labda sio kwamba ni ya boda, mfano boda atakuwa anaitumia barabarani ili mradi kukiweka kama kitega uchumi, sio hivyo?
Hapana, sio hivyo unavyofikiria.
Sawa, hapa katikati nikurudishe nyuma kidogo, kulikuwa na vitu ambavyo nilivisikia sikia, licha ya kuwa naweza nikawa nilikuwa sipo, kwamba Shani kidogo ni kama alivutana na Nyago Man. Natamani kupata tu historia fupi, labda kwa nini hao hizo taarifa zina uongo kiasi gani, kama kulitokea vitu vitu hapa katikati, sijui chokochoko nini.
Mimi sijui nisemeje, lakini kipindi hicho kilinipa wakati mgumu sana kuelesha watu jinsi ninavyojisikia, lakini sipendi niyazungumzie hayo kwa yashapita. Yaani sitaki kuyakumbuka hata.
Na yanaweza akawa labda alikuwa anatokana na nini kwanza uhalisia wake? Ilikuwa ni mambo ya muziki au ni
Sio hata mambo ya muziki, ndio maana nakwambia sitaki kuyazungumzia kwa sababu ilinipa changamoto kubwa sana mpaka mimi kuvisahau na kuwa sawa kwa sasa.
Aha. Na ni tukio ambalo labda imeletwa na mtu au ni ya kwako tu uliamua? Maana mtu akiamuaga anaweza akafanya chochote.
Mimi hakuna mtu yoyote yule anaweza kaleta tukio la kunifanya mimi niachane na mume wangu, bali mimi ndo ninaweza kufanya tukio likanifanya mimi kuachana naye.
Ilikuwa ni kaupepo tu ambako kalijitokeza hapo katikati, au labda ni kiki ya ngoma, maana mara baada ya hizo
Yaani ni kati yetu mimi na yeye, sio kwa sababu ya kiki, ni mambo yetu binafsi na tushamaliza mimi na yeye.
kila kitu kipo fresh. Sawa bana, sasa hivi tumeona amepata tuzo. Kipi ambacho labda tunaweza tukakizungumzia kulingana na tuzo ambazo amezipewa? Watu wanadai kwamba amepewa tuzo kulingana na sehemu ambapo labda alikuwa na mkataba nao, ndo kwa maana wamempa chokochoko hizo. Kwa upande wako comment yako ni ipi labda?
Yaani mimi comment yangu, yaani yeye anastahili kupata tunzo yoyote ile kwa sababu Nyago Man ni mpambanaji na kila mtu anaona anachopambania ni kipi. Kwa hiyo anastahili kupata tunzo.
Unahisi kwamba anastahili kupata tuzo ya heshima kwa camp camp hapa, camp camp?
Yaani anastahili. Yaani siku Nyago Man akiacha muziki, mimi naamini muziki wa kambini unaishi.
Unaisha.
Ndio.
Unaamini ipo kwa asilimia kama ngapi hivi na kwa nini?
Yaani 100% kwa sababu Nyago Man akifanya kitu chake waga anashawishi mtu mwingine akifanye.
Ina maana hao wengine akina P-Boy, Diki bado sana hawajajua kushawishi watu.
Yaani wanaweza, lakini kila mtu ana level zake. Ndio.
Wewe ni level za mbali. Bana, hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge, nipo na Shani Bebe Star, mmoja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nyuma ya kamera au behind the camera nipo na The King OG, wanamuitaga hivyo. Comment yako kuhusiana na kazi ambazo wasanii wanaendelea kuzifanya kwa hapa kwetu, namna ambavyo game inaendelea kuonekana. Unahisi kwamba tunaenda mbele au tunarudi nyuma?
Tunaenda mbele kiufupi, alafu Siku hizi muziki wa sasa hivi ushakuwa na changamoto nzuri tu.
Tunaenda mbele. Wimbo wote labda ambao unahisi kwamba unaweza ukautambulisha kwa watu wa kusema kwamba kama tunaenda mbele, hii hapa ni mfano. Wimbo ambao labda pengine unaweza ukaonyesha kwamba tunaenda mbele ni upi, wa msanii gani?
Yaani nyimbo ni nyingi zinaonyesha mfano, bora uzima ya mume wangu wanatuona, Kirebi Social, yaani nyimbo ni nyingi.
Kwa hiyo unasalia pale pale nyumbani au?
Sio kwa sababu ni nyumbani, lakini mimi usiseme eti niseme
Kama ni upande mmoja ndo unaenda mbele, ina maana hatujaenda mbele, bado tungali pale pale. Ina maana hakuna wasanii wengine ambao wanafanya hapo.
mbele. Yaani wasanii ni wengi wanafanya vizuri na kila kazi inatambulisha nyumbani.
Kama akina nani hao? Kama akina nani hao?
Kwa mimi sasa nikawa na upendeleo sasa.
Wasanii wawili tu ambao unahisi kwamba hawa nikiwaangalia nasema kwamba tunaenda mbele. Wawili tu.
Wasanii wote wanaopambania kazi zao.
Hata ambao wasikiki.
Sidhani kama kuna msanii ambaye hasikiki.
Wasikiki.
Kila msanii anasikika na kila msanii ana mashabiki zake.
Aha. Lakini pia nikuulize kuhusiana labda na Kiruibi Soshi. Hapa katikati kulikuwa na zile taarifa za kusema kwamba wanataka kurudi akina Rich Kelo, sijui Nyagdio nani. Imeishia wapi hiyo? Ile timu ya zamani ya Egwagude.
Ndo kulisikia hivyo. Alafu mimi sidhani kama kitu ambacho kishavunjika kwamba tunaweza tukakiunganisha tena. Yaani hilo sidhani kama litatokeaga.
Kwa upande wako wao huwezi ukaungana nao tena mfano?
Kwa upande wangu mimi sina shida, lakini mimi sidhani kama itatokeaga.
Kwa nini?
Yaani sionagi future yote ile kwa wasanii wa Kirui kuwa kwa pamoja.
Aha, kwa mabosi pamoja tena. Aha. Sawa bana. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kwanza cha kuzungumza, cha kuambia watazamaji wetu kulingana labda na ukimya wako kidogo, umeachia ngoma alafu ukawa kimya na imekuwa ni kama audio tu, sijui ndio hivyo.
Yaani mimi sina cha kuwaambia kwa sababu yani mimi sipendaji kutokufanya kazi, bali mume wangu ndo anakuwa ananibania sana.
Sifanye kazi.
Kwa ndio maana sitaraji kuvizungumzia. Naweza nikasema leo mimi niko hivi mambo fulani, kesho mume wangu akaniruhusu. Kwa nikaja kujilaumu bure kwa nini nilisema.
Ikawa tena. Aha.
Yeah.
Unaumwa au?
Hamna, niko poa.
Uko pasi unaumwa na sijui ni mdudu sijui ni nini.
Siumi bwana, niko sawa.
Uko sawa. Haisumbui. Bana, hapa ni Ga Power TV. Mimi nafikiri sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa nazungumza machache tu na Shani Bebe Star, msanii wetu ya pamoja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.